Tarehe 24 mwezi wa Februari, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya mawasiliano nchini Ezra Chiloba alitoa mwelekezo kwa Wakenya wote kuhakikisha kuwa laini zao za simu zimesajiliwa upya ifikapo tarehe 15 Aprili, ujumbe ambao ulizua hisia mseto baina ya Wakenya na kupelekea mamlaka hiyo kuongeza muda wa kujisajili kwa miezi 6. Hatua hii imetolewa baada ya Wakenya wengi kuibua hisia kuhusu kuharakishwa kwa zoezi hilo, wakisema kuwa mamlaka ya mawasiliano yafaa kuongeza muda kwa Wakenya, kwani wengi wao hawajapata nafasi ya kujiwasilisha katika vituo vya usajili, foleni ndefu zikiwakatisha tamaa. Baadhi ya Wakenya wameonyesha kufurahishwa na agizo hilo la mamlaka ya mawasiliano kuongeza muda wa kujisajili, wakisema kuwa hatua hii itawapa Wakenya muda mwafaka wa kujisajili na pia wale ambao wako mashinani watafikiwa na huduma hiyo.
Nimebambika sana kwa hii stori ya line tumeongezewa miezi kadhaa juu tulikuwa tunashindwa ni aje watu kaa si mahustler tunaweza fanyaje, tunaweza yani pitia njia gani ndivyo hii line yenyewe upate time angalau ukuje uiliniwe, unakuta bado uko hustle unatokea jioni.
Nimebambika na story sana ya kuhusu kwa kuextendiwa mambo na line. Cause kama jana tulikuwa na queue ya nini nomination, tena ndio hao sisi tena line ya mafuta. Manze venye wameextend wamefanya kitu ingine poa sana. Wametuconsider.
Hata baada ya ongezeko la muda wa usajili mpaka tarehe 15 mwezi wa Oktoba, bado kuna mchanganyiko. Kulingana na Skola ambaye ni mhudumu wa duka la M-Pesa, hatua hii ya usajili bado unatashwishi kwani Wakenya wengi hawajaelewa vyema. Anasema kuwa alitumia nambari iliyotolewa na mamlaka ya mawasiliano lakini bado hajasaidika.
Wamefanya mzuri wakaongezea muda juu watu walikuwa wanafunga laini sana huko, mambo ya registration na kuconfirm line zao, lakini sasa watu watapata muda wa kwenda kuregister, although watu bado wako registered. Kama mimi niko registered, niliangalia mara ya kwanza nikaambiwa iko registered, kuangalia tena nikaambiwa tena ni submit nini zangu kwa dealer wa Safaricom. Sasa nikashangaa ni aje na nilikuwa nimeregister, lakini juu ya muda tutaweza kuregister sasa.
Kwa sasa, Wakenya wengi wamefurahishwa na hatua hiyo ya kuongezwa kwa muda wa usajili, lakini wanaiomba mamlaka hiyo kueleza kwa uwazi ili Wakenya waelewe kitu kinachoendelea na watu wagani wanafaa kujisajili.